Nasikia dadangu, huu mwaka wa kwangu.
Kulikoni?
Si nilikwambia kuhusu ule mkaka wa siku ile? Sasa ameniambia atanioa.
We, acha masiara.
Na kaniambia nimpe namba za mama yangu na namba za baba yangu kusudi aongee naye. Si unajua kuhusu mila zetu, lazima utaratibu ufuatwe. Kondo kaniambia hivyo dadangu.
We, yuko serious kweli au unadanganywa tu na vijana wa mjini hao?
Kweli dadangu, mimi mwenyewe anaonyesha mwenyewe anania. Kweli kabisa. Sio kama hao wengine.
Hongera mdogo wangu. Mimi mwenyewe kuna hilo lijinga limoja nimelipata. Yaani nalipiga hela matukio ya hela kila siku mpaka litajua.
We.
Hata sitaki ujinga mimi, masuala ya ndoa, olewa wewe ndo una shida ya ndoa. Mimi aka.
Hello.
Mimi nampiga hela kila day, kila day mpaka atajuta kuzaliwa.
Lakini dadangu yana mwisho hayo.
Yana mwisho kuhusuni. Haka. Mapema yote hii niache kula ujana kwa vizuri, mtoto wa mtu nikaenjoy. Eti niende nikaolewa na olewa nini sasa hivi? Yaani huu mwaka wake nitampukuchua kama ile ya kuchoma.
Wacha.
Baby, baby, njoo basi. Njoo. Wewe unapita unaangalia mbele hata uangalii pembeni.
Mambo zenu safi wazima?
Poa vipi? Wazima.
Jamani.
Wewe naye mbona anakimbia?
Ndio shemeji yako ambaye atakuwa nioe.
Nini? We mtoto wewe.
Nilidhani nimempata, kumbe mimi nimepatikana. Maisha ya mahusiano yananichanganya, yananichanganya.